Wasanii pengine ameona kuna wasanii hawapati stahiki zao na haki zao. Kwa upande wake Hamisa akisimamia wasanii itakuwa sawa kwenye kuhakikisha wanapata zile haki zao. Tumeona juzi hapa Inspector Harun, lakini pia tulisikia na Juma Nature, lakini pia alitaka kumsimamia Anjella kutoka Konde Gang, na Anjella naye kidogo kule misukosuko, labda tumpe neno kidogo Mwijaku hapa.
Mwijaku kama kufanya hivyo it's okay, ndo yale yale tunakuja sasa. Ndo kule kule tunarudi. Ndio kuja kushukuru hata Mwijaku pia anamsimamia Baba Levo pia. Sasa swala la kufanya management watu wapate haki zao, sina maana mtu anaamua kusimamia kusaidia baadhi ya vipaji ambavyo yeye anaona hivi vina haki ya kuwa hivi hivi hivi. Hiyo sio swala baya, sio jambo baya hilo kwa mtu. Kwani hata mimi mbona nilikuwa nishasimamiaga sana wasanii. Kwa hiyo unaenda nao, lakini sasa shida wa Bongo Flava wagumu. Yaani mtu kwa hujafanya naye ngoma anataka kupata nakwambia tena mimi nataka nikakae kule Mbezi juu nipangie gorofa juu kabisa kule ninunulie gari. Yaani kabla hata hujafanya mipango hamna kabisa, hata kumpa hela atarudi vipi au tajiri. Mtu akishaweka faida mbele. Si umenielewa? Kwa hiyo maana Mwijaku kama akifanya hivyo apambane, mimi namwombea apambane. Jambo zuri sio baya. Jambo zuri lo management zuri.
Faida za uchawa.
Faida za uchawa. Kisa yule mwenzake uchawa wake anaufanya kwenye maendeleo. Huyu uchawa wake anaufanya kwenye tumbo. Njaa. Njaa. Watu kuniambia anaweza akakaa yule baba akanunua NS mnavyomjua nyinyi Baba Levo.
Anasema anapokea mshahara mkubwa
Mshahara gani anapokea kutoka wapi?
kwa Diamond.
Kaajiliwa lini? Mshahara ndo yale makoti koti anayogewa yale avae. Maana mwenye nani Baba Levo hata akivaa koti nguo ikiingia mpya akivaa Baba Levo haiuziki tena hiyo. Mtu akwambia wewe chawa kavaa nguo afu mimi nivae. Unajua zile kwa hiyo anashusha brand. Sasa ogopa huo ni mkosi, arudi kwao kwa kaombe mizimu. Yeah.
Karudi kidogo bana.
Arudi akaombe mizimu. Bana mji mzito, huu mji mzito kweli. Huu mji? Huu mji mzito bro. Yaani wewe kama hujazaliwa hapo utarudi tu kwenu. Yaani kama hujazaliwa hapo utarudi tu kwenu. Mji mzito kweli kweli huu. Kila mtu anataka mafanikio.
Bado Tanzania imekuwa ni nchi ambayo wasanii hawapendi kufuatilia sana mikataba yao wanapoingia katika hizi labels. Tumeona tu mwaka miezi hata miwili haijapita, Killy na Cheed ameondoka Konde Gang na sasa hivi kuna msukosuko wa Anjella. Aende labda kuna stahiki zake pale apewe au zibakie pale pale Konde Gang, awe mtupu kama alivyokuja, au atoe fedha ili apewe stahiki zake afu awe mbali na Konde Gang. Labda wasanii kuna kitu bado hawaelewi na kila siku vitu vinaendelea kusemwa.
Sasa hiyo inategemea na mtu ambaye na mwajiri wake bwana. Hiyo inategemea wewe na wewe aliyokuajiri. Sababu kama kipindi unaenda pale wewe uko hauna chochote, hauna YouTube, haufahamiki, watu wametumia bajeti zao, unataka kuondoka, sawa lipa. Hiyo sio kwao tu, hata kwangu umekuja yani wewe hauna jina, watu hawakujui, Instagram huna hata followers mmoja. Alafu tayari una kama followers milioni 4. Bado YouTube channel yako wewe tayari unalipwa hela kibao. Na tayari ustar unao na video zote zipo tayari, ngoma unazo. Unataka kujichoropoka uondoke. Nenda kama ulivyokuja. Otherwise nilipe zile gharama zangu zote. Unajua mtu mwingine anasahau. Watu kuniambia Anjella pale nani Konde Gang alikuwa na hela zake za kufanya video zote zile.
Sio kweli.
Alikuwa na hela zake za kuingia studio akaimba hits zote zile.
Sio kweli.
Tulikuwa tunamjua.
Kwao labda.
Labda kwao sisi tulikuwa tunamjua.
Industry bado.
Sasa je, lakini sasa hivi Tanzania sinamjua. Sasa kapatia wapi jina?
Konde Gang.
Video hela ametosha amegharamikia nani?
Konde Gang.
Kwa kitaka kuondoka Konde Gang kusema anataka kuchukua stake zao, nani kaonewa?
Wasanii wawe na uelewa bwana.
Yaani kitu kinaitwa uelewa ni shida. Yaani ni shida. Achana na mtu vizuri au kwa wema au mwenyewe akuruhusu bwana kuanzia sasa hivi bwana wewe jiendeleze. Hapo sawa. Lakini sisi tunataka kuondoka kwa kushawishiwa na watu. Ondoka, ondoka, ondoka. Ndio wale baadaye unasema laiti kana kwamba ningejua nisingeondoka. Kumbe tayari hapa muda huo ushapotea. Wangapi tulikuwa tunawajua kisa hivi wamepotea kwenye game. Umeelewa? Kulikuwa kuna mtu anaitwa Q-Boy Msafi.
Yeah.
Alikuwa WCB alikuwa anafanya vizuri sana. Sasa hivi hatujui hata alipo wapi. Kwa mdogo wetu Rich Mavoko. Naye ndio hivyo hivyo anadema dema. Umeelewa? Kwa hiyo maana mtu akitumia nguvu zake anatumia nguvu zake. Akiamua basi basi. Sasa ile basi basi unaonekana wewe uliosema basi unamnyanyasa yule. So unamhudumiaje mtu ambaye sio wa kwako tena?
Sawa.
Hivyo.
Lakini kwa Harmonize kuna watu wameanza kuzungumza kwamba pengine kuna mfuko fulani umepungua pale, kwa sababu walianza na Ibra, wakaja na wasanii wengine kina Country Boy, wakachukuliwa Killy na Chidi pamoja na Anjella pia. Sasa hivi Konde Gang inaenda kubakiwa tena na msanii mmoja tu, inavyosemekana kwamba anabakia Ibra tena peke yake. Sasa pengine Ibra naye kama ajiandae hivi.
Ah, hiyo atajua mwenyewe. Ukiwa na wenzako wananyolewa na utie maji babu. Akileta za kuleta ajiandae tu. Ajiandae kwamba haya, ondoka Baraka, tuachie vitu vyetu hapa. Mbona babake anapokuwa anaondoka kule aliambiwa bwana wewe ondoka tuachie vitu vyetu. Otherwise tulipe. Sasa akalipa. Sasa naye akiambia vile bwana otherwise si ndo vile vile. Mfumo ndo ule ule tu. Na hata Ibra naye akija kuwa mkubwa huko baadaye akanatoka kitaka kuondoka ataambia vibaki hapa cheni hapa hapa. Sio mbaya. Sio mbaya. Yaani sio mbaya. Sasa umezaa na mwanamke afu anakuambia mimi nataka kuondoka na mtoto, ambia hapana, wewe ulikuja bila mtoto hapa. Kwa mwanangu niachie. Iko hivyo, wewe nenda mwenyewe na maisha yako.
Tarehe 27 na tarehe 28 alitokea matukio makubwa kwenye mziki Tanzania. Tarehe 27 Mbosso aliachia EP ya Khan ambayo ilifanya promotion kubwa kule Bara Beach, ikareleasiwa kule ngoma kama 6 hivi pamoja na collaboration ndani. Lakini tarehe 28 tena Harmonize akaachia album Mona Made for Us. Hiyo album ina kama ngoma 16 hivi na alisema no promotion. And of course album kama imepokelewa hivi na jamii. Streamers kama 25 kule Boomplay zimetokea. Lakini hii album ambayo EP ya Mbosso ambayo imefanyia promotion ilipata kama streamers milioni 3. Kuna watu wakawa wanafananisha mziki wa Mbosso na mziki wa Harmonize kwamba bana Harmonize licha ya kuwa hajapiga promotion lakini bwana Konde kitu kingine. Pengine wasanii ya masuala ya promotion kama waache au waendeleze ili kuendeleza kukuza au watu waache kufananisha hawa wasanii.
Mtu anayetoa kitu bila promotion muogope sana. Yaani kwamba mimi naachia hii albamu yangu, siifanyii promo, itajipiga promo yenyewe. Na kweli ikapokelewa, muogope sana. Kulikuwa na yule mtu ambaye anatumia nguvu nyingi sana kukipromote kitu ili kiende, afu kinaweza kikaenda afu kikastaki. Si umeelewa? Yaani sasa na nisemeje sijui. Wewe uwe na baskeli yako alafu mimi niwe na dumu. Zamani kuna michezo ya kuteleza ile. Kwa hiyo yule anavyoondoka kuteleza na baskeli, wa baskeli utataka kuminya tu breki. Si umeelewa? Lakini yule kali ya dumu ni wewe tuna Mungu wako, lolote na liwe uko mbele, nimeumia sijaumia mimi wewe. Kweli wewe utaenda kuna muda utakuwa kuna muda unaweza ukashuka kwa nafikiria angalia kule, mbona mbali hivi katika breki sinakufa. Kwa ndo ilivyo hivyo. Lakini yule aliamua kuchoropoka tukachoropoka tu, yo bwana yuko wapi? Yule kule kashafika tayari. Kwa mtu anaacha kitu bila promotion muogope sana. Ndo design ya mimi napenda kufanyaga hivyo katika kazi zangu. Mimi naweza kushoot movie yangu mwenyewe na nikaiachia hata Insta nisipost. Utasikia bwana Niva tumeona movie yako bwana. Naomba tumeona movie yako leo kwenye basi tunasafiri bwana, tumeona movie. Mimi hata vitu kibao nimeshoot na mkoja na kila katika account yangu mvikuti. Na posti nini sasa? Ili iweje? Yaani viachia tu vyenyewe viende. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kilichokuwepo kila kitu mtu anafanya kitu bila promotion na afu kikakubaliwa, ina maana tayari watu washampokea kwa lolote lile. Atoe kitu kibaya, atoe kitu kizuri, sisi tuko na wewe. Umeelewa? Yeah.
Kwa Harmonize apewe heshima yake.
Sana, yule dogo mpeni, yule dogo noma sana. Noma sana. Mtu anatoa, hey, we, sasa mtu anaoa afu hataki kuchangiwa. Ndio ile maana yake. Kwamba wanangu mimi naoa. Nyinyi njooni tu, mtakula, mtakunywa, mtapata nauli, mtaondoka. Sitaki mchango aina yote, mna kadi mna nini, njooni. Yaani ndio ile mtu ambaye anaoa makadi mengi, minini, michango, mavikao, lelelele. Ndio ile maana yake.
Amesema ijayo kuanzia Kiswahili ndo basi tena, hii ndo album ya mwisho ambaye anapiga Kiswahili. Kuanzia ijayo ni Kiingereza tu.
Ana target zake, maisha si target bwana. Ana target zake. Sasa kama kashaona soko la nyumbani kalishika, kwa nini asilishike na soko la nje? Ili ushike soko la nje mbeki nyumbani. Hiyo tunasemaga tu uzalendo uzalendo, lakini mwisho wa siku hata Wachina akienda Marekani wanaongea Kiingereza.
Mwana bana boy.
Ya, yule mwana bana boy kweli. Unaona ukiona hivyo tayari kuna michongo tayari ishakaa sawa.
Tukija kwa msanii wetu mkubwa ambaye anayewakilisha vyema bendera ya Tanzania, Chibu Diamond Platnumz, kama ngoma 4 hivi ambazo ameshirikishwa nyuma Kuna samples ambazo alikuwa anachukua kwa wasanii ambao walipita zamani. Tukiangalia katika album ya Barnaba Hadithi Hadithi, kuna mahadhi ambayo tayari alishaimbwa na msanii wa zamani huko nyuma. Hata Regina nayo pia alishirikishwa, kuna mahadhi ambayo yaliimbwa na msanii pia hapa hapa Tanzania. Lakini ambayo pia katika album ya Mbosso kuna mahadhi ambayo amefanya Asake kule nchini Nigeria. Katika hizi collaboration nafikiri kwa nini Chibu amekuwa akihusika sana kwenye kukopi vitu ambavyo vimefanyika huko nyuma?
Labda alikuwa anavipenda tangia zamani na alikuwa na dream navyo maybe, kwa uelewa wangu uliokuwa nao, na pia kama kaongea na wenyewe na wenye nyimbo zao hivi hivi, mtu hawezi kubali ukopi kopi yake alafu akakuacha tu. Siku tayari bwana tumekutana, amekaa mezani, nataka nifanye jambo hili, nifanye jambo hili, basi wameelewana, fanya fanya. Kwa ni wewe mwenyewe kwanza kunini. Uwezo ukaingia tu kurupu kurupu ukachukua nyimbo ya mtu ukaikopi. Ngumu kwa tunavyojua kibongo bongo na njaa tulizokuwa nazo hizi. Tauana. Lakini ukiona paka hivyo mtu kama ngoma imetoka, labda akawa anazipenda tangia siku nyingi, kaona hapa nikiweka hii vipi, safi, nyimbo itaenda vizuri bwana, Blow yuko wapi? Yupo bwana, shika chako hiki. Mimi nataka nifanye hivi, nipite hivi. Sio eti kwamba eti na upite na mimi niko boost. Ah ah. Wewe nataka nipite hivi kivyangu. Hii kwa maana hata Ulaya iko hivyo. Nyimbo zile sasa hivi zote za kina Western nani, sisi zilishaimbwaga miaka ya nyuma huko. Kwa sio mbaya, ili mali tu uongee na wahusika wenyewe.
Pengine kuna kitu Chibu anakitafuta labda wa Tanzania wamuelewi, kwa sababu hiyo ngoma na Asake ilifungiwa, ilishushwa YouTube kule. Kwa sababu kuna hiyo sample ya Asake, lakini pia na wale wasanii ambao walimba, wa South walimba kama kia mapiano fulani kimo mle ndani. Pengine labda Chibu kuna tobo fulani anaendelea kulitafuta ili kuweza kuzipata, ndio maana kama anajaribu kuwachokoza wale wasanii ambao tayari wana shavu kubwa.
Ah, atajua mwenyewe hiyo tena sasa. Wacha wachokoze, akimkuta sema mkuta, kila kitu kinaendaga na maandishi kwanza. Unaenda kuna maandishi behind.
Sasa ni vale tunamalizaje?
Hapo kwenye kumaliza, hapa tunamaliza kama tunamalizaga tu. Vipi Bimwenda ulimfuata?
Sasa mimi si nishasema yule namheshimu bibi yangu yule.
Ah, nenda Nungwi uone tu wanavyoheshimu mabibi sasa.
Zanzibar.
Ndio utajua mabibi wanaheshimika waheshimiki. Mimi nimeshakupa mke yule pale. Utaki.
Tafutie chuma kali bwana. Nataka niitwe Chibaba na mimi.
Ah, utakuita Chibaba. Ah, basi nenda kwa Chimama ili nawe uwe Chibaba.
Whozu.
Ah ah. Sasa utakuita Chibaba. Chibaba si Whozu. Nenda kwa Chimama naye pia akuite Chibaba.
Sitaki vita.
Ah, sasa utaki vita, sasa unataka nini? Unataka kuitwa Chibaba. Sisi lao nazo za maangamizi, jilipue.
Nimethibitisha vyuma Bongo Movie mnavo. Kajala, Wema, Uwoya.
Ndio. Bado hujawataja wengi, kuna Ndauka hapo. Kuna Hamisa Mobetto hapo. Mbona wataji wote?
Yote vyuma hiyo.
Ndio vyote vyuma, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Joketi. Kuna Sinkala. Kuna Mamito.
Sasa mbona ni Bimwenda sasa?
Ah, sababu si ndio age yako. Ni vijana sasa mnapenda watu wazima.
Wala asante sana.
Shukrani sana.
Bwana, hivi vita vyangu na ndivyo kuhusiana na Bimwenda sijui vitakuisha lini. Hii ni Bongo24, mnaitwa Mr. Mamen 360 mjini Instagram unanipata hivyo, lakini Bongo24 una subscribe kule mjini YouTube, lakini pia comment kidogo na share, mambo yanaenda kama hivyo. Mpaka wakati mwingine, hii ni the house of all exclusive stories. Bye bye. Chi.